Shoprite.
Danganya kwamba kuna maduka ya kuokota stendi ndogo, wasahau. Umetoka huko ulikotoka, ukatarajia kwamba utakuja umepangishwa duka hapa, alafu kuna mtu wa jiji amesema duka ni atakupa wewe, itakula kwake. Ile miaka ya 2016 kuna watu waliaminishwa hivyo, wakatoa pesa kwa watu wa jiji ili wamilikishwe. Nadhani mna taarifa walikoishia ni wapi. Walikuwepo watu kama 24 hapa stendi hii na hakuna hata mmoja walioaminishwa na pesa zimeliwa.
Hao ni wafanyabiashara wa stendi ndogo jijini Arusha ambao hapa wapo katika kikao chao cha kawaida, huku wakitilia mkazo kile ambacho wanaona kwao ni haki yao, hasa kuhusiana na vitu kadhaa ikiwemo umiliki wa eneo hili la stendi ndogo. Nielezwa kwamba awali walipewa mkataba wa kujenga maduka na kumiliki kwa miaka kadhaa, kisha yarudi mikononi mwa halmashauri ya jiji la Arusha. Hivyo ndivyo inavyodaiwa, lakini wao wanasema kwamba haiko hivyo na wao hawapaswi kutambulika kama watu wanaopanga katika halmashauri ya jiji la Arusha maduka hayo, bali wao ni wamiliki halisi wa maduka haya. Hapa wanapaza sauti juu ya vitu kadhaa ikiwemo namna ambavyo wanapaswa kulipa kodi na kadhalika.
Sisi tunachodai hapa ni nyumba yetu, ardhi ni ya kwao. Sisi hatuna shida na ardhi, tumejenga juu ya ardhi yao, lakini watuheshimu kwa sababu mbona wao hawakuwekeza? Mbona wao hawakujenga? Tumejenga sisi. Kwa hiyo haki yetu iko pale pale. Nawaomba kwa mkutano huu wa leo, nendeni sasa mkafanye biashara. Mzee kwa yuko hapa, tunamwamini. Katika maongezi yetu nimemwomba mkurugenzi, sisi hatuwazuii kuja stendi ndogo kabisa, kama wanadai kama wana nini, lakini waonane na mwenyekiti wetu, wamuone, waambie bwana, hapa tunakuja kwa ukaguzi huu. Kuna mtu anaitwa Gerard Matemo anasema wanageuka geuka. Ni kweli, sio uongo, lakini mwisho wa kugeuka sasa umefika. Si wataona na umati huu. Pigeni picha vizuri waandishi, ili waone hao watu ni wawekezaji kweli. Hakuna kugeuka tena. Sisi tumewekeza na wao wabia wenzetu, tufanye biashara. Tuachane na maneno yao haya ya kila siku kusema hiki na hiki na hiki. Tunachotaka sasa hapa ni mkataba, mwenyekiti amesema, na mkataba wetu utakuwa ule tuliosaini 2017 ambao tutauendeleza sasa kwenda huko mbele, wala hatutakuwa na shida na hilo. Lakini kuletewa mikataba ya upangaji ndio wamepeleka kule Meru, wale wa Meru wamekuwa wakali kweli, wamepeleka hapa Kijengo, wale wamekuwa wakali kweli. Sasa wakileta stendi ndogo kumekucha, kwa sababu walileta barua ya siku 7. Nikawauliza, hivi hao watu wamekaa hapa, mbona nyinyi mnataka kusema tunachotakiwa kutoa, lakini hamtaki kusema tulichowahi kuwapa? Tunalipa hapa, mwenyekiti, ni milioni 70 kwa mwezi. Milioni 70 kwa mwezi tumewekeza wenyewe, wao wanachukua tu pesa, lakini hawataki kusema kwamba sisi tunachukua milioni 70. Hapana, wao wanataka kusema sisi tunapangishia mpaka 600,000, hata ingekuwa 9, ni nyumba zetu. Wanachotakiwa wao kuangalia ni kodi yao. Wao wanasema sijui iende bei ya soko. Jamani, bei ya soko si ndio hiyo 200,000 tunawapa? Ukiruka hapo ukienda makao mapya ndio hizo hizo bei. Mimi nitakachowaomba wawekezaji wenzangu, kodi yao tuwalipe, tusiache. Hii miezi mitatu minne tujiweke. Ni kazi ngumu kwa sababu kuweka pesa na hali ilivyo ngumu ni kazi ngumu, lakini tuweke pesa. Huu mradi wao wa Tausi ukiwa tayari tuwalipe pesa yao. Tukawaomba basi jamani, tena tumefanya mkutano na nyinyi mlikuweko. Kwa sababu haya yaliyotokea, tunaomba sasa tubaki kwenye ile 200,000. Wanakuja na 350,000. Jamani, kwa uwezo gani walionao watu wa stendi ndogo ambao hawaangalii, wameachwa tu kwa mzee Kwayo?
Ili iwe ni mwisho, kwa sababu chokochoko zimekuwepo kila kiongozi anavyobadilika wanajifanya kama sio ofisi moja. Yaani sisi tunavyofahamu ofisi ina kile kilichotangulia, yule anayekuja lazima akute kuna faili, linaishia wapi, linaheshimika na linaendelea pale, kinaheshimiwa kile kilichotangulia. Sasa wanachokifanya wanaashumu kwamba huyu aliyekuja ni ofisi mpya, hakuna chochote ambacho kimewahi kufanyika kila wakati. Sasa ili kuondoa hili, ndo tumekuja na mapendekezo kwamba namna ya kutibu hili tatizo ni basi sisi kuendeleza huo mradi peke yetu ili hizo chokochoko zisiendelee. Lakini kama basi wanaheshimu, kama wako tayari kuendelea kuheshimu ubia wetu, basi waje pia na maandishi na waahidi kwamba hawatarudia. Na haya yakiendelea kurudia, basi inabidi tufikie tu hiyo hatua kwamba kuomba ili tumilikishwe hapa. Kama amepangishwa na mtu, asikubali kuingia hiyo tamaa, kwa sababu akiingia ni kwamba anataka amalize kucontrol, kisha kwa yeye ndo anakupangisha, pengine ana mtu wake huko, aidha ni ndugu nani, ili aje amweke hapo. Kwa hiyo atakupa huo mkataba, utakaa hapo siku mbili tatu, kwa sababu huna control tena, atakuondoa. Kwa hiyo nafikiri tuendelee kushikamana, na kama alivyosema mwenyekiti, ikitokea kwamba wamekuja wamefanya jambo lolote ambalo linavunja haki kwa mmoja yeyote wa kwetu, tukathibitisha kwamba sio haki, linavunja haki, hizo taarifa zifike kwenye uongozi na tutashauriana, na tukiona kwamba inatupasa kushirikiana na kuhakikisha kwamba hiyo haki tunaitafuta au wenzetu waliokosewa haki waipate, tutashirikiana, iwe ni kwa kufunga, iwe ni kwa kufanyaje, tuhakikishe kwamba tunashirikiana pamoja.
Wakija tufanyeje? Ndio mama. Haya, mmoja amesema funga maduka tuandamane wote. Mwingine labda wakija wakianza kubugudhi watu na kuwa na kadhalika. Naam. Kuna mwingine amesema nani? Asanteni. Asanteni, wanasema tufunge barabara, tufunge maduka na kadhalika. Sisi tunasema hivi, kwanza wakija sisi ni waungwana, tunajua tunafikiana mwisho wa mabavu baada ya majadiliano kushindikana, si ndio? Wakija kwa nguvu, sisi tunaomba kwamba mtu akija kwenye duka lako kwa nguvu, bila utaratibu, bila kusema ameshapita katika uongozi wetu, tupeni taarifa mara moja kwanza. Maanake sisi ni watu wa utaratibu. Tupe taarifa mara moja. Tukishapata hiyo taarifa mara moja, sisi tutaconvene kikao cha uongozi cha dharura na tutaweka msimamo. Msimamo tutakaouweka, tutaomba kila mmoja akubaliane nao. Kama tutasema tufunge, kama tutasema tufanye nini, hiyo tutaenda kwa pamoja. Yaani ili sisi tuwe sio watu wa nini, mtu akifanya fujo na wewe usifanye fujo, maana yake mwisho mnaonekana ni wapuuzi wawili. Kwa hiyo wao wakija hivyo, tunaomba kama hatujapewa taarifa uongozi uarifiwe, na sisi tunakuhakikishia katika muda, wanasema vijana wa siku hizi muda sifuri, tutakuwa tumechukua maamuzi na tutaarifiana wote, kwa sababu nikasema mwanzoni kila mmoja awe kwenye WhatsApp. Na wewe mfanyabiashara usiniambie una bando. Kila wakati simu yako iwe hewani, hasa katika kipindi hiki cha mapambano. Mahakama sio kitu tunachokipenda sana. Sisi tunataka majadiliano ya maridhiano. Nyingine ilikuwa ni ule mkataba ambao watu wanasema turasimishiwe ile eneo. Hiyo ni pendekezo zuri, tutaanza kulifanyia kazi ili tupendekeze kwamba kwa kuwa yeye ndiye ambaye hatutaki, lakini tulikuwa ni watu wawili tuliokubaliana, basi yeye kwa kuwa hatutaki, yeye aseme kwamba anaondoka, Na anataka kuondoka kwa namna gani? Hiyo tutawapelekea hiyo maandishi hayo, si ndio wajumbe? Si ndio wajumbe? Sisi tutapeleka pendekezo letu kwamba kwa kuwa wao ndio hawatutaki, basi yeye atuambie kwamba anataka kuondokaje, kwa sababu sisi tunataka kukaa, sisi tunaendelea kutaka kubaki. Kama yeye hatutaki, yeye ndiye aondoke aseme ule uhusiano siuoni kwamba una mantiki. Hiyo kodi ya 250,000 ni kama nimesema, tulishawajibu tukawaambia kwamba makubaliano ya kupandisha kodi hatujafikia. Kwa hiyo tunatarajia tukipata majibu ya ile barua tuliyowaandikia tarehe 25 mwezi wa 9, basi hiyo itakuwa imekava hiyo. Na kulikuwepo hii hoja ya mwisho ya kusema kama wao ndio wamechelewesha kulipa, na ingefaa kama wamechelewesha wao ndio wamejisababishia hasara, kwa hiyo wao watameza hiyo hasara, na sisi tutawaandikia tena. Tukiwaandikia barua nyingine tutawaambia kutoka sasa, kwa sababu ninyi ndio mliokataa kupokea pesa iliyokuwa halali na iliyokuwa halali yenu umeikataa. Kwa hiyo uwezo tena wa kutulazimishia ili tuweze tukalipa kwa mkupuo au kwa haraka, basi hapo tuseme tu kwamba wakileta hayo maneno tutakaa, tutajadili, tutaona kama kwa kuwa wametengeneza malimbikizo wao, basi tunaweza tukafikia hata hatua ya kusema basi tutaendelea kupunguza kidogo kidogo 50,000 kwa mwezi, na huko tunaendelea kuwalipa baada ya mkutano, baada ya hiyo rasimu mpya kukubaliana nayo. Kwa hiyo kitu ambacho hakitatuumiza. Asante.
Tupata nafasi ya kufika katika maeneo haya ambapo ndipo zilipo ofisi za halmashauri ya jiji la Arusha na kuzungumza na maafisa wa biashara ambao wao wanasimamia sheria iliyopitishwa na baraza la madiwani wa halmashauri ya jiji la Arusha kuhusiana na namna ambavyo sheria inatafsiri nani ni mmiliki halisi wa maduka yaliyopo stendi ndogo na namna ambavyo kodi ya serikali na kodi ya pango inavyokusanywa pale kwa hivi sasa.
Majina yangu naitwa Joshua Charles Miaruko, ni mkuu wa kitengo cha fedha na uhasibu Halmashauri ya Jiji la Arusha. Kuhusiana na swala la maduka stendi ndogo, kwanza niseme stendi ndogo ni sehemu ya maduka ambayo ni mali ya halmashauri ya jiji, na awali kabisa halmashauri katika vipindi vya miaka ya nyuma ilitoa ridhaa kwa wananchi au watu wenye uwezo wa kujenga duka. Na katika nyakati mbalimbali swala hili limeendelea kuwa linapata baraka kwenye vikao kwa maana ya uhuishaji wa mikataba, na hatimaye hivi karibuni halmashauri kupitia kamati zake na baraza vililizia kuongeza kiwango cha kodi ya upangaji kwenye eneo hilo kuwa shilingi 250,000. Na baada ya kuwa maamuzi hayo yamepitishwa kwenye vikao, wapangaji walijulishwa na baadhi yao tayari wameshafunga mikataba. Wapangaji kati ya 30 mpaka 50 wamechukua mikataba, wengine wamesaini na wamesharudisha, haipo. Na kwa kuzingatia hayo sasa niliyoyaeleza, sisi tunasema hakuna mgogoro stendi. Hiyo habari ya kuwa na mjenzi au mwekezaji kuisha, kwa sababu tunaamini kwa walokuwepo na wakisimamia, huo muda wa kuendelea kupata manufaa ya ujenzi uliisha. Na ndiyo maana hivi karibuni vyombo vya halmashauri kwa maana ya kamati zake na baraza vilikaa na kupendekeza na kupitisha viwango vipya vya walipaji wa kodi kwa maana ya wapangaji shilingi 250,000 kwa kila kibanda kutoka 200,000.
Lakini wao wanasema mmewapa barua wanatakiwa walipe 350,000 kutoka 200,000.
Hatuna hayo maamuzi kwenye kamati zote. Kuna maduka karibu 400 ambayo yako eneo hilo.
Wapangaji tayari wamelipa kodi, wameandika, wamesaini mikataba. Sasa unaweza ukaona swala lililoko kwenye vile vibanda ni la mtu binafsi, la mtu mmoja mmoja. Halmashauri inafunga mkataba na mtu mmoja mmoja, na ndio maana hawa 50 wamekamilisha taratibu, na tunatarajia hata hawa wengine kati ya 400 wamekamilisha taratibu, na hivyo tunatarajia hata hawa wengine watakuwa wanakuja, kwa sababu swala la kuingia mkataba na kuendelea kufanya kazi pale ni la mtu mmoja mmoja, sio la kikundi.
Kati ya wangapi? 50 kati ya wangapi?
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba The Babas. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.